Niwatake wafugaji popote walipo, tunafuga kweli tena kwa wingi, lakini hebu tuboreshe mifugo yetu, tuboreshe mifugo yetu itupe nyama bora, itupe maziwa bora, itupe mazao mengine bora. Tusipoboresha tabaki kuwa na wingi, lakini mchango wetu ni mdogo sana. Hongereni sana ninyi watu wa Tanga kwa kuliona hilo, kwa sababu nimeambiwa mifugo mnayofuga mnaifuga kisasa, mnaitunza kisasa, na ndio maana inawapa maziwa yanayowapa kipato kikubwa zaidi kiasi cha kuweza kununua hata kiwanda cha namna hii. Tusipofuga kisasa haiwezekani kufikia ngazi ya kununua kiwanda. Swala la pili, uzalishaji wetu wa maziwa. Tupo hapa karibu na kiwanda cha maziwa, bado ni mdogo, haujawa mkubwa, ni mdogo. Tunatakiwa kuongeza. Sasa hivi tunazalisha maziwa lita bilioni 3.01 ndio maziwa tunayozalisha hapa Tanzania kwa sasa. Nchi yetu ina kaya milioni 9.2. Katika kaya hizo milioni 9.2, kaya 50% wanajihusisha na ufugaji. Hawa ni watu wengi. Nchi yetu ina watu milioni 55. Sasa ukisema tu 50% ya kaya milioni 9.2 ni kaya milioni 4.6 zinajihusisha na ufugaji. Kwa hiyo ukiangalia vizuri utaona kwamba ni Watanzania wengi wanaojihusisha na swala la ufugaji. Lakini mchango wetu kwenye pato la taifa ni mdogo, ni mdogo, 7.4% tu ndio tunachangia, pamoja na kwamba tuko wengi tunafuga. 50% ya kaya ni wengi, lakini tunachangia 7.4% tu kwenye mchango wa pato la taifa. Kwenye kuchangia kipato cha mtu mmoja mmoja, sisi tunachangia 7.4%. Ukijumlisha mifugo na mazao yake na vitu vingine vyote, tunachangia 7.4%. Mchango wetu ni mdogo.